Kuanza naomba nimkaribishe mkurugenzi kutoka ZBC ambaye yeye atazungumza kwa sababu pambano hili linafanyika kwa ushirikiano kati ya ZBC, ZANEP pamoja na Peak Time. Kwa haya ni mashirikiano ambayo yanawezesha kufanikaji wa pambano hili, lakini pia wapo wadhamini ambao wameliwezesha pambano hili. Kwa hiyo kwa kuanza tupate kumsikia mdau mkubwa ambaye hili jambo yeye amelibeba kwa mikono miwili kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa na linafanyika kwa ufanisi mkubwa, na si mwingine ni mkurugenzi kutoka shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, na si mwingine Bwana Ramadhani Bukini. Karibu sana.
Asante sana Meja sasa hivi Semuni. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hii tukiwa hai na wazima mpaka tumeweza kufanya mkutano wetu huu na waandishi wa habari. Na kwanza ningependa kuwatakia wote heri ya mwaka mpya. Tuna furaha sana sana sisi ZBC kuwa part ya hili pambano, na nakumbuka mwanzoni mwaka jana wakati Peak Time wametu approach kushirikiana nasi kufanya pambano hili ambayo ilikuwa ni moja ya kati ya shamra shamra za kuelekea shughuli zetu za mapinduzi, miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tulifarijika sana kwa kuona umuhimu wetu, na haraka haraka baada ya kutu approach tuliona ni jambo kubwa ambalo tusingeweza kulifanya sisi wenyewe, lakini tulianza ku approach wenzetu, na tunashukuru sana hapa mnapotuona leo hii tumepata support kubwa sana kutoka kwa wenzetu wa PBZ, wenzetu wa ZRA, wenzetu wa ZIPA ambao wametusaidia sana kiukweli kufikia hapa tulipo leo hii, na tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana PBZ, ZIPA na wenzetu wa ZRA. Pambano hili tunategemea kufanyika siku ya tarehe 27 mwezi huu wa Januari, na tunategemea pambano hili litafanyika kwenye ukumbi mpya wa Indo pale New Amaan Complex ambao umezinduliwa wiki iliyopita, tuliona nafikiri na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini ndani ya ile Amaan Complex kama inavyotamkwa ni complex, ndani kuna viwanja vingine na kuna Indoor Arena pale ndani ambayo nafikiri tutaizindua siku hiyo ya tarehe 27 kwa pambano hili adhimu. Tuna furaha kubwa sana ya kufanya pambano hili na bondia mahiri, bondia ambaye anaitangaza nchi yetu kiujumla, anatangaza Tanzania, anatangaza Zanzibar, anapokwenda nje kufanya mapambano yake, na mara zote anapoenda kwenye shughuli zake tunaona ni mtu ambaye yuko proud na nchi yake, na sisi tunafarijika sana, na sisi vile vile tuko proud kushirikiana naye kuhakikisha pambano hili, ukiacha tu kwamba lita attract watu kutoka maeneo yote Zanzibar na Tanzania, lakini litafungua fursa za watu kuona maeneo ya kuwekeza pale Zanzibar, na ndio maana mnaona leo tuko na wenzetu wa ZIPA, lakini itafungua fursa za watu kuona namna ambavyo wanaweza kutumia benki yetu pendwa pale Zanzibar ya PBZ ambayo inafanya vizuri sasa hivi Tanzania bara vile vile, lakini vile vile tungependa watu wajue namna gani mambo yao ya kikodi yataweza kuwa handled vizuri na wenzetu wa ZRA. Tumeshirikiana nao kuhakikisha hilo. Of course yako mambo mengi ya kuzungumza, lakini hapa niko na wenzangu na ningependa wapate nafasi, na baadaye tutakaribisha maswali kama kutakuwa na swali mtauliza na tutapeana majibu. Asanteni sana.
Naomba sasa nimkaribishe Tupatupa ambaye yeye ndio amelibeba hili jambo, ndio balozi ambaye anahakikisha hili jambo linawafikia watu na ndio ana maelezo ya kina juu ya jambo hili kwa ujumla wake. Karibu.
Jamani, hapa nilipo ni sawa au inabidi nisogee huku eh? Ah, bana, unaweza ukasikia watu wanaweza wakasikia nimekosekana kwenye vyombo. Lazima tuhakikishe tunakuwa tuko vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nguvu tena kidogo jamani, lazima tuwe proud na Tanzania, ndo nchi yetu. Tumezaliwa hapa au kwa kuhamia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza nina furaha kubwa kukutana na nyie ndugu zangu ambao tunatoka kwenye tasnia moja ya habari. Lakini pia nina furaha kubwa sana kwa Peak Time Promotion, ZBC, PBZ, ZANEP na wengineo wengi, ZRA na wadau wote ambao kwa pamoja wameona na kuamini kwamba naweza kuwa balozi wa pambano hili kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kubwa zaidi, bila kupoteza muda, Peak Time kwa kushirikiana na ZANEP na ZBC na ZRA na hao wote ambao nimewataja hapo, lengo lao la msingi ni kufanya vitu vikubwa, vitu vya profile ya juu sana. Hilo ndo lengo la msingi. Na ukiangalia hilo utaona sura ambazo zinatokea mbele yako, lakini pia utaona main card yenyewe inatosha kuonesha kwamba pambano hili ni la viwango vya juu sana. Wanasema cover la kitabu lina sadifu yaliyomo. Yaani ukiona lile cover yaliyomo ndani unaona kabisa vinasadifiana. Tukumbuke tupo kwenye wiki ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kutokea kwenye hayo hayo mapinduzi yameingia kwenye pambano letu la Hassan Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unapomzungumzia Hassan Mwakinyo unazungumzia mapinduzi kwa namna yoyote ile. Kwa maana ya tulikuwa na fight, tulikuwa na ngumi, lakini miongoni mwa mapambano makubwa kabisa ambayo yametuweka kwenye ramani ya dunia ni pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington. Hiyo ilikuwa ni mapambano la mapinduzi, hiyo iko wazi. Lakini tulikuwa na mabondia, tunao mabondia, ni kweli tunakubali, lakini namna ya kuswitch ngumi kutoka kule chini mpaka kuipeleka kwenye ramani ya dunia, kwenye uprofessional wenyewe, kuanzia kuzungumza, kuvaa, namna ya kucheza, falsafa. Unapozungumzia mapinduzi ya vitu hivyo, huwezi kumwacha kumtaja Hassan Mwakinyo. Amekuwa akipambana sana hilo, yeye na timu yake, kuhakikisha kila anachokifanya kinakuwa juu, lakini anaibeba ngumi ya Tanzania kwa kushirikiana na mapromota kama Peak Time na wengineo kuhakikisha kwamba ngumi inaenda juu. Kwa hiyo unapozungumzia mapinduzi humo humo bado Zanzibar, baada ya muda mrefu sana ngumi zimeruhusiwa. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kitendo cha kuruhusu, kwa kushirikiana ama kwa kazi nzuri pia ya waziri wa michezo kule, kuruhusu ngumi kurejea Zanzibar. Naweza kusema sasa mapinduzi ya ngumi Zanzibar yanakwenda kufanyika rasmi kwa fight hii mnayoiona ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yamezingatia vigezo ambavyo vinauacha ukawaida na kuonesha alama ya kitu cha hali ya juu. Ndio hapo kuanzia kwa watu wenyewe, unaona kuna mkurugenzi hapo wa ZBC, profile kubwa sana. Unaona hapa kuna mtu kutoka Zipa, unaona kuna mtu kutoka ZRA. Hizo ni figure ama ni taasisi ambazo ukizitaja unatakiwa uone yes, pale kuna kitu, ndio maana wale watu wamekaa pale. Lakini kuanzia uchaguzi wa bondia mwenyewe ambaye anakuja kupambana na Hassan Mwakinyo kwa maana ya Msambuzi, ukiangalia kadi nyingine ambazo zipo, mazingira, unapoizungumzia Zanzibar hii leo unazungumzia eneo ambalo watu wanatoka Sweden, watu wanatoka Denmark, wanatoka maeneo mengi kuja pale kwa ajili ya kurelax, kwa ajili ya kuangalia kuna nini Zanzibar. Ni sehemu ambapo profile kubwa inatuuza Tanzania. Kwa hiyo kwa nini watu kutoka nje ndo waje wafaidi kilichopo Zanzibar? Ni muda wa sisi wenyewe wa Tanzania kutoka bara, kutoka visiwani kunufaika na hiyo Zanzibar kwa profile yake. Hivyo tunanufaikaje nayo? Kwa kuiwekea pambano kubwa kama hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi. Ni pambano kubwa sana. Ni pambano ambalo naweza kusema ukilikosa utakosa sehemu ya historia. Manake kuna historia nyingi sana za nchi hii. Kuna historia, kuna watu walishuhudia uhuru, Kuna watu walishuhudia Tanzania kwenda AFCON kwa mara ya kwanza, kuna watu walishuhudia mapambano mengi, lakini miongoni mwa historia ambazo nakusihi uwe miongoni mwa watu waliohusika ni pambano hili la Mwakinyo dhidi ya Enoch Msambuzi, sehemu kubwa sana ya historia. Nisiongee mengi sana, kimsingi tupo na Hassan Mwakinyo, bondia ambaye wanasema ana maneno ya shombo, lakini mimi nasema ana maneno ya kujiamini. Na ni bondia ambaye akitokea unaweza kusema yes, huyu hapa bondia, twende naye, tutangulie naye. Tupo naye hapa ndugu zangu, naomba tumpokee kwanza kwa makofi, alafu mic hii itakwenda kwa Mwakinyo na mic hizi naomba zisogee jirani na Mwakinyo. Mabondia ambao kutamba wanajua, kuvaa wanajua, lakini pia ngumi pia anajua ile hesabu ya ngumi kwamba bwana, hapa inatoka sasa jab, hapa inatoka right, hapa inatoka combination. Nafanya 1 2, napiga uppercut, napiga straight punch, naondoka na nini? Orthodox, naondoka na stance gani? Naondoka na southpaw. Huyu nimbadilishie mchezo vipi? Ni bondia ambaye wanasema calculating boxer. Wakati unapiga ngumi kama haijaingia nakwambia hiyo ngumi haijaingia. Kama imeingia ana counter, anaangalia afanye nini. Ni bondia ambaye tunaweza kusema ni complete package ama full package. Kila unachokihitaji kipo hapa. Ukitaka kuvaa utakutana, ukitaka na pesa utakutana nayo, ukitaka na majigambo utakutana nayo na mengineyo mengi. Amebarikiwa.
Oya wewe njoo. Njoo. Kwa watu wengine wote ulikuwa hutaki kuwasikia. Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Mambo. Haya, awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru washabiki zangu wote kwa subira ya muda mrefu ambayo wamekuwa nayo juu yangu na hamu na shauku kubwa waliokuwa nayo juu yangu katika hichi ambacho tunakwenda kukisubiri wote kwa pamoja, ambapo matumaini yetu kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni kitu kikubwa. Na napenda ni shukuru Peak Time na nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia niwashukuru ZBC pamoja na watu wote waliokuwepo katika dawati langu hili kwa mchango wao mkubwa sana kuweza kufika hii siku ya leo kwa pamoja. Lakini niwashukuru sana Wazanzibari kwa kuwa ni watu wakati wote walikuwa na hamu kubwa sana ya kuniona kutokana na mchango wangu mdogo ambao nafikiri niliuonyesha siku za nyuma kuwa miongoni mwa watu katika watu waliowahi kuwa mstari wa mbele kuiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutoa fursa ya mchezo wa boxing kama ambavyo imefanyika kwetu bara. Na ilikuwa ni dua yangu kubwa kama siku litafanikiwa hili nitakuwa bondia wa kwanza professional mwenye CV kubwa kwenda kufanya jambo kubwa Zanzibar. Lakini haikuwa bahati kama ambavyo nilikusudia, na walipata nafasi watu wengine kufanya hivyo. Lakini nashukuru bado Wazanzibari hamu yao na mapenzi yao yaliendelea kubaki kwangu, kwa sababu kuna vitu huwezi kuvinunua kwenye mioyo ya watu ikiwemo mapenzi. Kwa hiyo naamini Wazanzibari wananipenda sana, wana shauku kubwa sana na mimi. Lakini niko katika maandalizi mazuri sana kutokana na vipindi vingi vingi vilivyotokea hapa mbeleni, na nimejihakikishia binafsi na nahakikishia kila mtu hapa kwamba ni siku ambayo hakuna mtu atakayejuta kunishabikia. Yaani nyasi zitawaka moto na mkono utapigwa kweli, sikopeshi, nimejiandaa vya kutosha. Lakini siku za nyuma kidogo nilikuwa na maongezi mimi na management yangu pamoja na organization ya WBO kuomba kama tungeweza kupata nafasi ya kuchezea title yao. Sio rahisi sana, lakini tulipofikia kwenye maongezi sio pabaya, ambapo nimelileta kwa promoter Semunyu hapa. Naamini kwa uwezo wake na Peak Time na kutokana na heshima ya watu niliokuwa nao hapa Baraza Kuu, nafikiri wanaweza Kushirikiana wao kwa pamoja kufanya ili pambano likawa ni la mkanda, ambavyo nafikiri itakuwa ni moja ya ndoto zangu kubwa sana nilizokuwa nikilia kwa muda mrefu. Lakini pia ingependeza nimshikishe mtu adabu katika kiwango hicho ambacho nitapata huo mkanda siku hiyo. Kwa hivyo natamani sana litokee hili swala, naomba Mwenyezi Mungu kusitokee changamoto yoyote, lakini pia promoter Semunyu alishike hili na awahakikishie Watanzania kwamba hili jambo linakwenda kutokea, kwa sababu na mimi na imani na hilo kutokana na heshima ya watu ambao nimekuwa nao hapa mbeleni. Asante.
Haya, tumepata maombi hayo. Nafikiri alitushindi, si ndio Watanzania? Au linawashinda? Lipo ndani ya uwezo wetu, si ndio? Tuko na PBZ, tuko na ZRA, tuko Zipa. Naamini mambo yatatokea, lakini mkurugenzi amesikia hapa. Sasa niombe kabla ya kwenda mbele, wenye dhamana ya mchezo wa ngumi Zanzibar, kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Zanzibar, tuko naye hapa. Tafadhali tutakuomba ujitambulishe na watu wakufahamu vizuri. Sisi wengine tunakufahamu, lakini pia utueleze namna ambavyo commission imelipokea hili na maandalizi kwa ujumla kuhakikisha kwamba jambo linafanyika. Karibu sana.
Habari za okay. Sawa, hamna shida. Habari za asubuhi waandishi wa habari wote, lakini shukrani zangu za dhati zipo kwa watu wote wenye dhamana ya mchezo huu ikiongozwa na main sponsor wetu ZBC, tuna Peak Time Promotion, tuna Zura, tuna PBZ, tuna ZRA. Tumefanya kazi vizuri, lakini sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Zanzibar, kazi yetu kubwa kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa na mabondia wote wanapata fursa sawa, kama ilivyokuwa fursa kwa Mwakinyo kuja Zanzibar. Lakini tunaomba mabondia wote tunawakaribisha Zanzibar, tutawapokea na zitapigwa Zanzibar. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunawaambia tu, kulikuwa kuna maneno mingi Mwakinyo hatopigana, lakini inshallah tarehe 27 mwezi wa kwanza, watu waliokuwa wamesikia tu kwamba kuna uwanja mkubwa umefunguliwa wa kisasa Amaan Complex, karibuni sana muje muone ulivyo. Kwa hiyo nawakaribisha waandishi nyote mliokuwepo, wanotusikiliza na Watanzania wote kwa ujumla, pamoja na waliokuwepo nje ya Tanzania. Shukran sana.
Asante. Nimkaribishe sasa mwakilishi kutoka PBZ benki ambaye naye ataweza kutueleza kwa upande wake.
Heri ya mwaka mpya. Mimi naitwa Seif Suleiman Mohamed, manager masoko benki ya watu wa Zanzibar. Naitwa Seif Suleiman Mohamed, manager masoko benki ya watu wa Zanzibar. Leo hii tupo katika press conference hii ya maandalizi ya pambano kubwa linalokuja tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 ambalo litafanyika Zanzibar. Benki ya watu wa Zanzibar kama mnavyofahamu ni miongoni mwa benki kubwa Tanzania na ndio benki namba moja kwa ukubwa upande wa Zanzibar na ndio benki ambayo ina wateja wengi zaidi upande wa Zanzibar. Kuingia katika pambano hili kuwa ni miongoni mwa wadhamini ni kutokana na wito wa wateja wetu kwamba wengi ni wapenzi wa ndondi, japo kwamba kwa kipindi kirefu zilikuwa hazichezwi ndondi upande wa Zanzibar, kama kwa kipindi kirefu ambao bondia Hassan Mwakinyo alikuwa akifuatilia mpaka kuja kuruhusiwa upande wa Zanzibar hivi karibuni. Basi inatokana kwamba udhamini wetu kutokana na kutaka kuwapa burudani wateja wetu wa Zanzibar Na Tanzania kwa ujumla. Na kama mnavyofahamu, sasa hivi tupo katika tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na benki hii ni benki ya serikali kwa 100%. Kwa tuna wajibu wa kusapoti masuala ya uchumi, michezo, kijamii na kadhalika. Na kama mnavyofahamu, Zanzibar ndio best destination katika masuala ya utalii kwa duniani kwa mwaka huu hususan wa 2024. Ni kivutio cha aina yake. Watu wengi wanavutiwa na jina la Zanzibar, lakini na maendeleo makubwa yaliyokuwepo kwa sasa hivi. Hivyo pambano hili tunategemea watu kutoka East Africa na nje ya East Africa watakuja kuliangalia. Na tuseme ukweli kabisa, bondia Hassan Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia wakubwa katika history ya Tanzania katika boxing, na ni wengi tunafuatilia. Na kama utakuwa kuna pambano ukaambua Mwakinyo anapigana saa 9 usiku, ndio bondia pekee ambayo unaweza ukasema mimi silali mpaka 9 usiku na nitaangalia. Lakini unaweza kwa mabondia wengine ukafika pengine saa 5 ukasema nimezidiwa na usingizi. Lakini kwa boxing ya anopigana Hassan Mwakinyo, basi tuna uhakika kwamba itakuwa kivutio. Mimi nataka tuongee tu na wenzangu kwamba ikiwezekana ili pambano bora liwekwe pale katika uwanja mpya wa ile Zanzibar Complex Amani, kwa sababu na wasiwasi kwamba eneo lile ni sehemu kubwa ile complex na tuizindua, lakini mimi napendekeza iwe katikati, kwa sababu niliona lile pambano lililochezwa kwanza lilikuwa la ghafla, lakini njia zote zilifungwa pale mjini. Mimi ninaomba ombi langu Bwana Meja Simiyu, Bwana Bukini na timu yetu kwa ujumla, hili pambano ikiwezekana lichezwe katikati ya uwanja wa Amani pale, na nina uhakika ule uwanja utajaa. Nawashukuru sana, nasi tuseme karibuni sana benki ya Watu wa Zanzibar, na sisi msemo wetu ni benki ya watu, chaguo la watu. Si muda mrefu tutakuwepo Mbeya, Morogoro na Tanga, na ndio maana tuko karibu na Bwana Hassan Mwakinyo, lakini mikoa mingine tayari tushafika Dodoma, tuko hapa Dar es Salaam matawi matano na Mtwara. Asanteni sana, tuko pamoja, benki ya watu, chaguo la watu, kazi iendelee. Asanteni sana.
Tumkaribishe mwakilishi kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority. Karibu.
Asante. Habari za asubuhi ndugu waandishi wenzangu. Kwa jina naitwa Yahya Saidi, ni afisa.
Nafanyika katika hali ya salama, bondia hadhulumiwi, marefarii na makamisa wote wanakwenda sahihi. Kwa hiyo sisi kamisheni kazi yetu sio kuwapiganisha, kazi yetu kuhakikisha tunaratibu vitu vyote sahihi. Lakini vile vile sasa hivi tunavyozungumza, ZBC wako pamoja nasi katika hili na kuhakikishia Zanzibar siku zote huwa hatujaribu tukakwama, tukianza tunakwenda mbele katika hili, na kuhakikishia ndani ya mwaka mmoja utakuja kukubaliana na maneno yangu, boxing Zanzibar sio hii unaifikiria, tutakuwa tunaelekea juu zaidi. Asante.
Twende Bongo 5, alafu tutamalizia pale.
Shukran, naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5. Mi swali langu ni kwa kiongozi. Bondia Hassan Mwakinyo ametoa ushauri mzuri sana kuhusiana na mikanda kuweka picha ya Mheshimiwa Rais. Tujasikia kauli kutoka kwenu, labda mmelipokeaje hilo?
Kuhusu suala la mikanda kuwekwa picha ya Mheshimiwa Rais, tumelichukua kabla hata mimi sijalifikisha kwenye kamisheni, lishafika, linafanyiwa kazi, na inshallah sio kuweka picha ya Mheshimiwa Rais tu wa Zanzibar, pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, nalo pia hilo litafanyika. Shukrani.
Naitwa Bernard Mbonda, natokea ZBC. Swali langu itaenda kwa ZIPA na ZRA. Tunakumbuka kwamba kipindi cha nyuma katika sekta ya michezo Zanzibar ilikuwa inakabiliwa na changamoto ya wadhamini. Hadi sasa PBZ wamejitokeza kudhamini ligi kuu ya Zanzibar. Leo tumeshuhudia ZIPA na ZRA imeshiriki kudhamini pambano hilo. Je, tutarajie kuendelea kuwaona ZRA na ZIPA kuendelea kushiriki kudhamini michezo mingine?
Asante sana ndugu mwandishi kutokea shirika la utangazaji Zanzibar ZBC.
Umeuliza swali kwamba tutarajie kuonekana tena tukiendelea kudhamini vitu kama hivi. Mimi nikwambie, sisi ambacho tunakiangalia Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya kodi ambayo itakwenda kuchangia maendeleo ya Zanzibar. Kodi hii ambayo tunaitafuta haiwezi kupatikana bila ya kutumia njia mbalimbali ambazo zinajitokeza. Unahisi ama unaangalia unaona kwamba hizi zitanipa faida ya kuendeleza kuonesha makusanyo ya kodi, kwa sababu hata sehemu ambayo Hassan Mwakinyo mwenyewe amependekeza pambano hilo lende likapiganwe, let's say labda tutumie uwanja wa New Amaan Complex, ni matunda ya kodi za wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo kwenda kupigana pambano pale tukuona ni tayari mwananchi anaona kwamba kweli tunalipa kodi inavyotakiwa, lakini pia matunda ile kodi ambayo tunailipa tunayaona kwa vitendo. Lakini si hayo tu, yoyote ambaye sisi tutaona kwamba atakwenda kusaidia kuifikisha elimu ya kodi kwa wananchi, kwa sababu sisi wahenga tuna usemi tunasema kwamba mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi. Kwa hiyo popote pale ambapo tutahisi kuna manufaa ya kufikisha elimu kuhusiana na kodi ili wananchi waweze kuelewa, hata mwananchi akielewa tu kwamba kila ninapofanya manunuzi natakiwa ni dai risiti ya kielektroniki, kwetu sisi Mamlaka ya Mapato ya Zanzibar ni faida kubwa sana. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kila eneo ambalo tutaona elimu ya kodi itaweza kufikishwa kwa watu wengi na ujumbe utakuwa ni mkubwa zaidi, basi Mamlaka ya Mapato Zanzibar itakuwa inaonekana katika udhamini wa mambo hayo ili tu kuendelea kufikisha elimu ya kodi kwa wananchi. Asante sana.
Nashukuru sana, na mimi ni muunge mkono ndugu yangu wa ZRA, lakini nitatofautiana naye kidogo tu. ZIPA itakuwa pamoja na wanamichezo wote. ZIPA itakuwa pamoja na wanamichezo wote, na wanamichezo hao tukijiridhisha ZIPA kwamba wana mchango na wanaleta athari katika jamii, basi wanamichezo hao au timu hizo au vilabu hivyo tutakuwa navyo katika kuvisupport. Impact anayoileta Hassan Mwakinyo nchini ni kubwa sana, wala tusiangalie katika picha ya kawaida. Ndugu yetu Hassan, Mola amemjalia, amekuwa na ana uwezo mkubwa sana wa kuleta athari katika jamii. Athari zenyewe ni chanya. Elimu imezungumzwa, kuwahamasisha wengine pamezungumzwa, lakini pia tunaamini kupitia Hassan Mwakinyo na influence yake ambayo anayo, kuna uwezekano mkubwa wa wawekezaji ambao walikuwa hawaitambui Zanzibar, kupitia kwake yeye wakaitambua Zanzibar na wakaja kuwekeza. Kwa hiyo ZIPA itaendelea kuwasupport wanamichezo ambao wana impact kubwa hapa nchini, wana impact kubwa katika jamii vile vile. Kwa machache niseme hivyo.
Jamani, kabla hatujafunga mkutano huu, nafikiri kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promoter, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile, kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha.
Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na Mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu. Asanteni sana.
Haya, baada ya hapo ndo tutafikia mwisho. Tunawashukuru sana ndugu waandishi, tunaamini mtapeleka jambo letu mjini. Asanteni, nimkaribishe ndugu zangu wa
Somba. Huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati na miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndo boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda hilo pambano kwa technical knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asanteni.
Naam, tumepata kumsikia Hassan Mwakinyo akielezea machache kuelekea kwenye pambano lake. Lakini kumbukwe wa Tanzania na mashabiki wa Hassan Mwakinyo wanatamani sana kumuona bondia wao akiwa ulingoni kwa ajili ya pambano. Tarehe 24 Aprili mwaka jana tulishuhudia pambano lake la mwisho, ambapo pia macho ya Wazanzibari, wa Tanzania na mashabiki wa Hassan Mwakinyo walitarajia pia kumuona akipanda ulingoni siku ya tarehe 29 Septemba, ambapo pambano hilo halikufanyika kutokana na sababu ambazo yeye mwenyewe alizielezea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini leo tunatarajia tena kwenda katika pambano lake la Januari 27 mwaka huu, ambapo mengi yameelezwa na yeye mwenyewe amezungumza, lakini pia wawezeshaji wa pambano hilo nao wamepata kuzungumza machache kuelekea hapo. Basi kutoka hapa Dar es Salaam, viwanja hivi vya Palm Village Mikocheni, mimi sina la zaidi. Ulikuwa nami wakati wote Mohamed Sadiki Sukuzi, lakini pia nikiwa na crew yangu mpiga picha Makame Ame, lakini crew nzima iliyowezesha jambo hili kufanyika. Napenda kuwashukuru, nirudishe matangazo haya moja kwa moja huko Zanzibar visiwani. Karibuni sana.